Ifikapo tarehe 7 mwezi wa 7 ya kila mwaka, nchi ya Tanzania hufanya maadhimisho ya kumbukizi ya siku ya TANU au kuanzishwa kwa chama cha TANU mwaka 1954. Lakini hivi sasa kumekuwa na mabadiliko, kwani imekuwa ni fursa ya wafanyabiashara na masuala ya kiuchumi. Na hii leo mtazamo wa kibiashara tupo kuangazia maoni mbalimbali ya wafanyabiashara juu ya fursa wanazozipata katika msimu huu wa sikukuu za Sabasaba. Usiondoke, endelea kusalia nasi mwanzo hadi tamati. Jina langu ni Mwanaidi Mubarak.
Cha kwanza kabisa, mzunguko wa biashara unaongezeka. Hilo ni la kwanza. La pili, sisi wenyewe binafsi tunapata nafasi ya kuona baadhi ya vitu vingine. Kwa hiyo maonyesho sio kwa ajili ya wale waliokuja kutuonyesha tu, hata sisi wenyewe tunapata nafasi ya kwenda kuzunguka kwenye mabanda yao na kuona fursa nyingine tofauti nje ya biashara ambayo tumezikalili na kuzizoea.
Tunanufaika na matamasha kama kulingana na mwingiliano wa watu, baadhi ya watu kozi tunaitangaza na biashara pia tunajipatia na fedha za kigeni kulingana na biashara tunayoifanya.
Inategemea maonyesho yako vipi, kama ni kitaifa au ni kimkoa. Ikiwa kitaifa, at least movement ya watu inakuwa wengi kidogo, tunapata riziki. Lakini wakati mwingine kwa hiki kipindi cha sasa hivi watu wanaokuja kwenye maonyesho yale ya kibiashara tayari wana watu wao ambao wamewaandaa, wanapeleka majiko kule ndani uwanjani, kiasi kwamba sisi tulioko nje ya uwanja biashara yetu inakuwa kawaida sana.
Of course huwa tunafaidika endapo ikitokea ifanyikie Mwanza. So tunafaidika pale ambapo unachukua biashara zako unapeleka pale na unauza, biashara inaenda vizuri, kwa sababu unauza hata mali ambazo unakuta zimekaa kwa muda mrefu, kwa unakuta hapo unapata faida fulani hivi, kwa imekupiga tafu, kwa sababu unakuja unabadilisha biashara nyingine, hata kama ilikuwa imekaa unakuta biashara inaenda viral, unakuja tena ukirudi mjini unakuja unabadilisha, angalau inakuwa umeshatembeza hata ile ambayo ilikuwa imekaa. So kuna faida kubwa ikifanyikaga huko.
Wanaweza wakajua kama kuna umuhimu, lakini changamoto ikaja kwenye upande wa kodi za yale mabanda. Unaweza kukuta mwingine anajua kabisa ile ni fursa, akashindwa kwenda kuchukua banda, labda akihofia nitakapochukua banda nisifanye biashara nitakuwa nimeingiza hasara, ambao hilo muda mwingine linatokeaga mara moja moja, inatokeaga watu wanaita biashara, wanaita bidhaa zao hazitembei, zinabaki vile vile jinsi zilivyo, kwao hawafanyi biashara vile ambavyo wanategemea wao.
Changamoto sio kubwa, wakati mwingine tunakuwa tujajiandaa vizuri kwa sababu taarifa hazitufikii mapema. Kwa maana hiyo unakuta umeandaa kile ambacho umezoea kukiandaa, wateja wanakuwa ni wengi, unakuwa ukidhi mahitaji yao. Lakini kama tungekuwa tunapata taarifa vizuri, tungeweza kuhudumia wale wateja kwa jinsi inavyotakikana.
Changamoto waga zipo. Of course unajua kila mtu anakuja tofauti tofauti, kila mtu anakuja na lengo lake. Sasa siwezi kila mtu nayemuona nafikiri ni mnunuaji au amekuja kuangalia imefanyikaje. Kuna mali kuharibika kulingana na msongamano wa watu, vumbi, kuna kuibiwa, unaona? Kwa hiyo lazima kuna hasara itakuwepo kama hizo namna hiyo. So pale unajifunza vitu vingi. So hata ukishaenda pale kama una biashara unajifunza kwamba kuna nafasi kubwa sana. Kwa hiyo unatakiwa ujiandae kwa awamu nyingine ikitokea. Kwa unajifunza kwamba watu wakijaga hapo wanapata faida fulani ukiwa na kazi zako tu ambayo imekaa kwa standard. Kwa hiyo lazima unajipanga ili awamu nyingine ikitokea uende na biashara zako ili uweze kupata faida angalau.
Pendekezo langu, ninaamini wafanyabiashara wengi wanatamani kufika kwenye hayo maonyesho, lakini ili waweze kufikia yale malengo yao inabidi wawekee bei rafiki. Yaani wengi wanatamani kufika kwenye maonyesho, lakini wengine akiangalia, nikilipa hela kadhaa nikaenda pale nisifanye biashara afu natumia nauli kwenda na kurudi, bwana nibaki kwenye frame yangu au nibaki sehemu yangu ya kazi. Kwa hiyo hicho kitu wengi inaweza ikawa ni kama changamoto kwao.
Mimi ambacho ninashauri na natamani, kunapotokea makongamano kwenye uwanja wa Furahisha, watu waache kupeleka vyakula mle ndani ya uwanja, watumie migahawa iliyoko nje, ili wale walipa kodi wanaolipa kodi wanufaike na ule uwanja kwa ile movement inayokuwepo kwa wakati huu.
Mimi nawashauri kwamba pale Wakiwa na nafasi waweze kuhudhuria, kwa sababu pale biashara inafanyika vizuri. So unajua wengi wengi wanaogopa sana mali zao kuharibika, kwa sababu unajua pale huo msongamano ni mwingi, alafu vumbi siasi. Sasa mtu anaogopa kupeleka mali yake pale, anakuta ni ya bei kubwa, anakuwa na wasiwasi, je, asipouza anaipeleka wapi? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinafanya wafanyabiashara wakubwa wanakuwa na hofu ya hivyo. Lakini sisi tunatoa wasiwasi kwamba ukija huku lazima utauza, kwa sababu huku huwa kuna watu wanatoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya hii kusanyiko. Kwa hiyo inakuwa ni advantage kubwa sana kuuza biashara. Kwa hiyo mimi nawashawishi next time ukitokea warejee wote tuwa pamoja.
Baada ya kupata maoni kutoka kwa baadhi ya wafanyabiashara juu ya fursa wanazozipata kupitia msimu huu wa Sabasaba, lakini pia mtaalamu wa masuala ya kibiashara hakuwa nyuma kuwaeleza wafanyabiashara juu ya umuhimu wa fursa hizo zinazotokana na msimu huu wa Sabasaba hususan katika biashara.
Kwa wafanyabiashara wadogo pia na wao wananufaika kwa njia moja au nyingine, kwa sababu na wenyewe wanaenda kuanza kujitangaza moja kwa moja kwenye masoko au kwenye soko la bidhaa kwa kutangaza bidhaa walizonazo na wanazoziuza na kwa bei gani na zina ubora gani, kwa sababu watumiaji wenyewe wao wanachozingatia ni ubora na bei. Sasa kwa upande wa watumiaji wao wananufaika kwenye upande wa bei na ubora wa bidhaa. Bidhaa inapatikana kwa ubora huu, pia bidhaa inapatikana kwa bei hii na inapatikana kwa urahisi wapi. Ndicho kitu ambacho wananufaika nacho zaidi kwa hawa watumiaji ambao kwa kiuchumi tunawaita ni end users au consumers. Nafikiri ni sahihi zaidi kwamba inafanyika mara moja, lakini inafanyika ndani ya siku 7 kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 na kilele chake huwa ni tarehe 7. Hizi siku zinatosha kabisa kwa makampuni kuweza kutangaza bidhaa zake, kwa sababu zinakuwepo moja kwa moja na zinakuwa zinatangaza kwenye vyombo vya habari na social networks ambazo ni rahisi sana kwa kufikika. Kwa sasa tukizingatia teknolojia yetu inaenda inakuwa, watu wengi wana access ya kuingia mtandaoni, ya kujua vitu hivi vinapatikana wapi, kwenye Sabasaba kutakuwa na nini. Pia hata wafanyabiashara wadogo wadogo na wenyewe wananufaika nayo, kwa sababu kama nilivyozungumza inafanyika ndani ya siku 7 kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 7 ambapo ndio inakuwa ni kilele cha Sabasaba. Kwa hiyo ni watu wengi wanafika, wana access ya kufika na kupata taarifa mbalimbali ya bidhaa zinazouzwa. Vile vile hata hawa watumiaji wa mwisho na wenyewe wananufaika kwa sababu ni wafuatiliaji. Mtu ana shida na kitu, anahitaji kitu fulani, anafuatilia mtandaoni, je, kwenye Sabasaba kinapatikana sehemu gani? Inawarahisishia wao kufanya nini? Kwenda kupata bidhaa siku ya kilele au mwanzoni wa hizi sherehe za Sabasaba. Asante ndugu mtangazaji, mimi ningependa niwashauri wafanyabiashara wote kwa ujumla, kwa makundi yote, wafanyabiashara wadogo, wakati hata wanaoanza, kwamba hizi sikukuu za Sabasaba ndio zitawafanya wao kujulikana kwenye soko au kwenye masoko ya uuzaji wa bidhaa, kwa sababu kule utakutana na wafanyabiashara wenzako, utajifunza namna gani ya kuendelea kuwa imara kwenye masoko au kuwa imara sokoni, ya kuwa mshindani, ya kushirikiana na wenzako. Na ndio maana hapa linakuja swala, wafanyabiashara huwa wanatengeneza umoja wao. Unaweza ukakuta umoja wa machinga, umoja wa wajasiriamali, umoja wa wamiliki wa kampuni, hivyo yani nafikiri hii ningependa niwashauri kwenye njia hiyo kwamba wafanyabiashara wanatakiwa kuwa washindani, wanatakiwa kuwa na ushirikiano miongoni mwao. Nafikiri wafanyabiashara wengi huwa wanatamani sana kutoka level ya chini kwenda level ya juu. Sasa kwa kukaa tu sehemu moja huwezi ukajulikana na biashara yako haiwezi ikajulikana. Na ndio maana leo hii nikikupa mfano wa Mohamed Dewji, makampuni yake yanajulikana sehemu nyingi. Said Salim Bakhresa, makampuni yake yanajulikana sehemu nyingi na ana supply bidhaa kwenda sehemu mbalimbali. Kuna wafanyabiashara wengine wanachipukia, kuna kina Vunja Bei, kuna kina Jairuti, na wenyewe wanaibuka kwa kushirikiana Na ndio maana makampuni yao tangu walivyoanza mpaka leo hayapo sawasawa. Wakati wanaanza walianza wakiwa ni wafanyabiashara wachanga, lakini leo hii ni makampuni makubwa duniani. Unapomzungumza Bakhresa, unapomzungumza Mohamed Dewji, ni watu wakubwa sana kibiashara duniani.
Wewe kama mfanyabiashara unapaswa kutumia fursa katika kukuza na kuitangaza biashara yako, na hii leo tumeona baadhi ya wafanyabiashara wanaotumia fursa katika msimu huu wa sikukuu za Sabasaba katika kukuza na kutangaza biashara zao. Kwa niaba ya timu nzima ya Mtazamo wa Kibiashara, jina langu ni Mwanaidi Mubarak.